Karibu Mkulima Smart. Leo tunataka tukuambie hasara 6 za kutotumia cage wewe mfugaji unayefuga kuku. Hasara namba 1, wewe mfugaji wa kuku unatumia pesa nyingi kutibu kuku. Kama tunavyojua, magonjwa mengi ya kuku yanatokana na uchafu, na uchafu wenyewe unatokana kuku kunywa maji yasiyofaa, kuku kula chakula kisichofaa, na kuku kuambukizana wenyewe kwa wenyewe wakiwa bandani, hasa kuchangia maji, hasa kula kinyesi chao, kunywa maji yenye kinyesi. Na hii inatokana na mifumo tuliyozoea ya vyombo vya chakula na vyombo vya kunywea maji. Na magonjwa hayo yanayotokana na uchafu ni kama kuku kuhara damu, homa ya matumbo, kipindupindu cha kuku, mafua makali ya kuku, magonjwa yote ya mfumo wa hewa na minyoo ya kuku. Kwa hiyo ukitumia cage utakuwa umepunguza kwa asilimia kubwa haya magonjwa. Lakini hasara ya pili, mfugaji atatumia pesa nyingi kununua chakula, kwa sababu vyombo vya chakula hivi tulivyozoea, kuku huwa wanamwaga chakula kingi sana bandani. Kwa hiyo kuku akichakula chakula kwenye vile vyombo vya chakula, chakula asilimia kubwa itamwagika kwenye maranda, na wewe mfugaji huwezi kuokota ukawapa tena kuku wako. Lakini mfumo unaotumika kwa cage ni kuwa tunatumia mfumo wa gata ambao kuku atatoa kichwa nje ya banda, atakula chakula kwenye gata. Kwa hiyo kuna uwezekano mdogo sana wa kumwaga chakula. Kwa mfano, kama una kuku 100 wa kuku wa mayai, unahitaji uwape kilo 12 kwa siku. Kama umetumia mfumo huu wa kawaida wa kufuga kuku deep litters, unaweza ukaweka mpaka kilo 15 hadi kilo 20, lakini kuku wako wasikupe matokeo makubwa ya kutaga mayai. Hasara nyingine ya tatu ya kutumia mfumo wa kawaida, wewe mfugaji wa kuku utatumia muda mwingi kuhudumia kuku, au utabidi uajiri wafanyakazi wengi shambani kwako wahudumie kuku wachache. Kwa sababu gani? Moja, itabidi uoshe vyombo vya chakula kila siku, utabidi uoshe vyombo vya maji kila siku, itabidi ubadilishe maranda walau mara mbili kwa mwezi, lakini itabidi pia utumie muda mwingi sana kufanya usafi ndani ya banda, utatumia muda mwingi sana kuokota mayai ndani ya banda, ambayo itakupelekea sasa aidha kuajiri wafanyakazi wengi ambao watahitaji pesa nyingi, lakini vile vile hiyo inaweza ikakuletea hasara nyingine ya wizi shambani, kukuibia mayai, kukuibia kuku na pia kutegea kazi shambani. Lakini ukitumia cage itabidi uwe na mtu mmoja kuhudumia zaidi ya kuku 2000. Hasara ya nne utakayoipata wewe mfugaji, utapata mazao yasiyo bora. Kwa mfano, mayai, kuku akitaga kwenye viota kuna uwezekano mayai kuchafuka. Vile vile kuna uwezekano kuku akaanzisha tabia mbaya ya kudonoa hayo mayai, kuyavunja. Lakini hasara nyingine, ukuaji usiokuwa sawa. Maana hivi vyombo vya kawaida tulivyozoea, kuku watagombea chakula, kwa hiyo kuna kuku wengine hawatakula, kuku wengine watakula chakula kingi. Kwa hiyo ukiingia bandani utakuta kuna kuku wengine wadogo, kuku wengine wakubwa, au katika utagaji utakuta una kuku 100, tunategemea upate mayai 80 kwa siku, lakini unaweza ukapata mayai 40 kwa sababu kuku wengi watakuwa hawana ukuaji ulio sawa, hawanywi maji kwa usawa, hawali chakula kwa usawa. Lakini ukitumia cage utakuwa umepunguza hilo tatizo. Sala namba 5, wewe mfugaji wa kuku utatumia pesa nyingi kununua vyombo vya chakula na maji, kwa sababu tunategemea chombo kimoja cha maji Wanywe walau kuku 10. Kwa hiyo ukiwa na kuku 100 utatakiwa uwe na vyombo vingi vya maji, vyombo vingi vya chakula ambavyo vinakugharimu pesa nyingi, lakini havikupi uhakika wa kuku wote kula chakula au kuku wote kunywa maji kwa wakati sahihi. Hasara nyingine ya sita, wewe mfugaji utabidi ujenge banda kubwa, lakini unaweka kuku wachache, kwa sababu huu mfumo wa chini tuliozoea wa deep litters, square mita 1 unaweza ukafuga kuku 10 wa mayai, kuku 6 chotara na kuku walau 14 kuku wa nyama. Lakini ukitumia mfumo wa keji, square mita 1 unaweza ukaweka mpaka kuku 30 kwa sababu utafuga kwa ngazi. Kwa hiyo eneo dogo utaweka kuku wengi ukiwa umetumia mfumo wa cage. Lakini ukiwa umetumia mfumo huu wa deep litters, kuku kukaa chini, eneo kubwa utaweka kuku wachache. Lakini nyongeza ya hapo ya hizi hasara, wewe mfugaji ukitumia mfumo huu wa kawaida tuliozoea, inawezekana ikaleteleza tabia mbaya za kuku, hasa kudonoana, kwa sababu ni rahisi kuku pale nilivyosema kwamba watagombea chakula, watagombea maji. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kuku akapata stress, na hizo stress zikapelekea kuku akaanza kudonoana, kuku wakala mayai, lakini vile vile kuku wakaanza kuuana ndani ya banda, ambayo itakupelekea aidha utumie uendelee kuweka eneo kubwa kwa kuku wachache, lakini vile vile uendelee kununua dawa na tiba mbalimbali kwa ajili ya kuzuia hizo tabia mbaya za kuku tunazoita cannibalism. Basi wewe mfugaji wa kuku ukiamua kutumia mfumo mpya wa kisasa wa cage, utahitajika utumie mtaji mkubwa mwanzoni ili kujenga hizo keji za kisasa, lakini itakuwa ni mara moja walau kwa miaka 10, ambapo utaendelea kufuga kwa raha, utaendelea kupunguza gharama na wewe utaongeza faida yako ya ufugaji wa kuku. Mwaka mpya wa 2023 uwe ni mwaka wa mafanikio wa wewe mfugaji wa kuku, iwe kuku wa nyama, kuku chotara au kuku wa mayai. Huo mwaka wa 2023 uwe ni mwaka wa neema kubwa. Na sisi Mkulima Smart tunasema 2023 kilimo mifugo ni biashara.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.